Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awwalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala, walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama, thumma salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu alislam Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jamia, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tumekutana katika darsa ya tafsiri za ndoto, na kabla sijaingia katika kufasiri ndoto, nikwambieni kitu kimoja: ndoto si jambo la kupuuzwa. Lau ingelikuwa ndoto ni jambo la kupuuzwa, mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wangepuuza ndoto. Tukianza na Imamul Anbiyai wal Mursalin Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qasama ar-ru'ya ala thalathati aqsam, amezigawanya ndoto katika mafungu matatu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fungu la kwanza la ndoto, ru'ya bushra min Allah ta'ala. Mtu anaweza akalala akaota, ikawa kile alichokiota ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa ru'ya minashaitan. Lakini pia mtu anaweza akalala akaota na kile alichokiota ikawa kinatoka kwa shetani. Na fungu la tatu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa ru'ya shakhsu yuhadithu bihi nafsahu fayarahu fi manamihi. Mtu anaweza akaliwaza jambo mchana kutwa, pale alipokwenda kulala ikamwijia kwenye ndoto kile alichokuwa anakiwaza. Lakini tukianza na hili la kwanza ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliainisha, akasema farruya bushra min Allahi ta'ala. Mtu anaweza akalala akaota ikawa kile alichokiota ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni jambo zuri anaonyeshwa na Allah ili afanye harakati ya kuliendea, na unaweza ukaliendea kwa juhudi au kwa kuomba dua au kwa kutumia dawa. Lakini pia unaweza ukaonyeshwa jambo baya kupitia ndoto ili ufanye harakati ya kulikimbia. Unaweza kufanya harakati ya kulikimbia kwa kufanya zile dua za dafuul balai wal afati, za kuondosha mabalaa, kuondosha maafa. Zipo, katufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wanawazuoni walobobea katika kufasiri ndoto wakasema, lau kana ru'ya huzwan lam yakun lihadha taqsimu maana, kama ndoto ingekuwa ni jambo ambalo lafaa kupuuzwa, basi kusingekuwa na maana yoyote kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuleta mgawanyo huu. Maanake Mtume ingeonekana anafanya upuuzi kuzigawanya ndoto katika mafungu matatu. Alipozigawanya ikaonyesha kuwa ndoto si jambo la kupuuzwa. Na leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia tafsiru riyahi alqawiya, tafsiri ya kuota upepo mkali, upepo wenye nguvu. Na tutaanza na mwanawachuoni Ibn Shahin. Yeye anasema maraa anna riha habbat hububan shadida fi makani, yoyote atakayelala kisha katika usingizi wake ikamwijia ndoto akaota upepo mkali umevuma mahala, fa innahu qad yalhaqu ahlu dhalika almakan khawfun, hakika ndoto hii inabashiri watu wa eneo hilo watafikwa na hofu kubwa sana. Na hofu si jambo zuri, kwa sababu hofu ni jambo linalomuingiza mtu kwenye madhara. Kwa hiyo ukiona mahala umevuma upepo, basi katika hilo eneo watu wa eneo lile watafikwa na hofu, jambo lenye kuogofya, jambo lenye kutisha. Wa inishtadda hububu rihi, na endapo mtu amelala akaota upepo umezidi, upepo umekuwa mkali, Hatta qala'at al-ashjar, mpaka ule upepo ukang'oa miti ukabomoa majumba. Faminal muhtamal an yulhaqa ahlu dhalika almakani bala'un wa musiba. Ndoto hii inabashiri ya kwamba watu wa eneo hilo wanaweza kukumbwa na mabalaa na misiba. Kwa mfano, wewe mkazi wa hapa jijini Mwanza umelala ukaota ya kwamba upepo mkali umevuma katika hili jiji la Mwanza. Hii ni dalili ya kwamba wakazi wa eneo hilo watafikwa na mabalaa na misiba mikubwa. Kwa hiyo wakati mwingine ndoto za kuota upepo sio ndoto nzuri, na ndio maana unaona hata katika Qur'ani zipo kaumu ambazo ziliangamizwa kwa upepo. Waman raa anna riha min shiddatiha qad adhhabathu min makan, na yoyote atakayelala akaota kwamba upepo umevuma, upepo mkali na umemuondoa kutoka sehemu aliyokuwepo, faminal muhtamal an yadulla dhalika ala safarihi safaran baida, miongoni mwa jambo linalochukulika ya kwamba mtu huyo kwa ndoto yake hiyo inajulisha juu ya kusafiri kwake safari ya kwenda mbali. Wewe ukiota kwamba upepo umevuma kisha ukakuchukua ukakupeleka ukakuondoa sehemu uliokuwa umekaa, basi inabashiri ndoto hii kwamba utasafiri safari ya mbali. Wakad yahsulu lahu fi dhalika safari jaha, na anaweza mtu huyo akapata katika safari yake hiyo cheo. Kwa hiyo sio ndoto mbaya. Unaota upepo umekusukuma kutoka mahala ukakuhamisha ukakupeleka mahala pengine, utasafiri safari ya mbali na huenda ukapata katika safari yako hiyo cheo. Waman raa anna riyaha shadida qad anzalathu minas samai ila al-ardi, na yoyote atakayelala ikamwijia ndoto akaota upepo mkali umevuma umeteremka kutoka mbinguni kuja ardhini, fa innahu qad yamradhu wa yahsulu lahu shifa, hakika ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo aliyeota ataugua, atapata maradhi, lakini atapata ponyo kwa hayo maradhi yatakayomsibu. Kwa hiyo kuota upepo unatoka mbinguni unakuja ardhini, mahala ambapo wewe upo, hii ni dalili mbaya, ni dalili ya kupatwa na maradhi, lakini baada ya kupatwa na hayo maradhi utapata shifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman raa annahu jalasa ala rihi shadida, na yoyote atakayelala akaota amekaa kwenye upepo mkali, fa innahu qad yahsulu lahu al'azama wa nafadhi al-amri, hakika mtu huyo atapata ukubwa na kupasishwa kwa mambo yake. Yaani umekaa mahala upepo unavuma, lakini haukutikisi ule upepo, umestakiri, uko makini kweli kweli, upepo haukuyumbishi. Hii ni dalili kwamba wewe utapata ukubwa na mambo yako yatapasishwa biidhnillahi alkarim. Waman raa anna riyaha shadida hamalat aqwaman wa rafa'atuhum ila aljawi, na yoyote atakayelala akaota upepo mkali umevuma umewabeba watu ukawanyanyua mpaka angani, fa innahu qad yadullu ala husuli sharafi wasayadati lahum, ndoto hii inabashiri watu hao walionyanyuliwa na upepo mpaka angani watapata sharafu, watapata utukufu na ukubwa. Kama wanagombea vyeo, basi itakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwajaalia na kupata hivyo vyeo. Wa ru'yatu anna rihaini tataqabala au taqabala, wa ru'yatu anna rihaini taqabala, na yeyote atakayelala akaota pepo mbili zimekutana, yani upepo wa upande huu na upepo wa upande huu umekutana, rubama tadulu ala jaishani yataqabalan, ndoto hii inabashiri huenda majeshi mawili yakakutana kwa ajili ya kupigana. Upepo wa upande huu na upepo wa upande huu vikikutana, hii ni dalili kwamba majeshi mawili yatakabiliana kwa vita. Kwa hiyo kukutana kwa upepo si jambo zuri. Waman raa i'saran qad aqbala thumma inbasata ala al-ardi qad yadullu ala qaumi yakhrujuna ila harbi, na yoyote atakayelala akaota kwamba kuna upepo mkali mfano wa kimbunga umekuja mahala Kisha ukasambaa ule upepo, hii inajulisha kwamba kuna watu watatoka kwa ajili ya kwenda vitani. Almuhimu tuangalie ile tafsiri ya mwanzo inayoonyesha kwamba upepo unapokuja mahala ukang'oa miti, basi watu wa eneo lile watakutana na mabalaa makubwa na misiba mingi. Lakini hizi ndoto nyingine zote zilizobakia ni kama vile zinabashiri kheri. Kwa mfano hii ya kuota kwamba umekuondoa upepo kutoka mahala, utasafiri safari ya mbali na utapata cheo. Au upepo mkali umevuma kutoka mbinguni kuja ardhini, wewe ambaye uko katika upepo huo utaugua, lakini utapona. Na yawezekana kuugua kwenyewe ikawa ni miguso ya kishetani au ni miguso ya kichawi au maradhi mengine ya kibiolojia, lakini almuhimu shifaa, ponyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala itapatikana. Au umeota umekaa mahala upepo umevuma mkali sana, lakini wewe umethibiti, hukutaharuki, ni dalili ya kupata ukubwa na kupasishwa kwa mambo yako. Au wakati mwingine umeona upepo unavuma, umewabeba watu ukawanyanyua mpaka angani, hii ni dalili kwamba wale watu watapata utukufu na ukubwa. Lakini pia majeshi, unapoona upepo umekutana, upepo wa huku na wa huku, hii inajulisha kwamba majeshi mawili yatakutana kwa ajili ya kukabiliana. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna baadhi ya tafsiri za upepo zinabashiri mambo mazuri, lakini ile tafsiri yetu ya mwanzo inabashiri mambo mabaya. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa hizi tafsiri za ndoto tunazojifunza na kujuzana hapa, atujalie taufiki tuwe ni wenye kufuatilia ndoto, kwa sababu ndoto faida yake kama ni jambo zuri utafanya harakati ya kuliendea, lakini kama ni jambo baya utafanya harakati ya kulikimbia. Na tuna wanasihi ndugu zetu wanaotufuatilia wasiache kujiunga katika magurupu yetu ya tafsiri za ndoto, Abujada Tiba na Ndoto. Unaweza ukaomba kuungwa kupitia namba inayopita hapo. Unanitumia tu message kwa njia ya WhatsApp, shekhe, naomba uniunge katika gurupu la ndoto. Mimi nitakuunga. Ukishakuwa ndani ya gurupu utauliza swali lolote unalotaka linalohusu ndoto, na mimi nitakujibu pasina gharama ya aina yoyote. Itumie namba yetu hiyo ya Voda kututumia message kwa njia ya WhatsApp, shekhe, naomba uniunge, na mimi nitakuunga. Umo utafaidi. Ndoto zina umuhimu mkubwa sana katika kuyafanya mambo yako kuwa katika mustawa, lakini kujinasua kutoka katika dimbwi la matatizo. Wallahu waliyu tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.